Tuseme sisi kama vijana hatukuhusishwa na hiyo maneno, hatutaki. Kazi ya kwanza ya serikali kuu ni kuhakikisha inaleta amani na kuangalia wananchi wake. Kama tumeshindwa kuangalia mambo ya utumishi, mashule zinachomeka, SHA inaweza unaenda hata hospitali unapata haifanyi kazi. Mambo ya COVID ilitushinda, watu walikufa wengi sana na record ziko. Mambo ya Ebola ndio tutaangalia. Tuliona hata Rais Magufuli mwenyewe aliaga dunia, so tunaweza dhania tunaleta mchezo ama mambo ya mchezo ya Ebola hapa Kenya, upate hata wewe unadhania uko na nguvu, hiyo shida imeanzia kwako. So sisi tuseme kama vijana hatutaki hiyo maneno, itatuharibia kwa sababu Laikipia it is a gateway to Mount Kenya. Wazungu wote wanakuja hapo, wanafanya biashara hapo, so itatuharibia uchumi na ugonjwa utaenea. Tuseme sisi kama vijana tunauliza tu, sisi tunajifanyia kazi, tupewe environment ambayo hatutasumbuliwa, tufanye kazi, watoto wetu wakue, wazazi wetu waishi, kwa sababu wengine wako na miaka mingi. Mzazi akishikwa na Ebola hata hawezi maliza one day kama hajaondoka. Tuko na haja ya kuwaona watoto, waone wajukuu wetu. Sasa ugonjwa ikikuja Ebola, tunapata watu 10 wamekufa, dunia inaendelea wapi? Tuseme tunaambia serikali, sisi kama viongozi wa Laikipia, gavana wetu, ma MPs wetu walikataa, seneta wetu walikataa, na we in agreement, we are in unison. Hiyo maneno sisi hatutaki hapa Laikipia.